Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya na kama kawaida kila siku tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo Jumapili tarehe 10 mwezi wa 9 2017, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mzalendo. Gazeti Mzalendo linaamka na habari kubwa inayosema uchunguzi almasi iliyokamatwa Julius Nyerere International Airport, mabilioni ya fedha yaokolewa, yangejenga mabweni kwa wanafunzi 11,520 wa vyuo vikuu, msako waliohusika kuanzia migodini hadi waliostaafu. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa kwanza na wa pili. Katibu mkuu Chadema, dereva wa Lisu wasakwa. Na habari nyingine nasema vigogo Tanzanite 1 watupwa selo. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa pili. Gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima linaamka na habari kubwa kabisa inayosema Lisu atoa neno zito, ampa ujumbe Mbowe, polisi wamsaka dereva wake Mashinji, Nissan Patrol 8 zakamatwa. Chadema wataka FBI wachunguze, Zitto wataka wachunguzi wa nje, Gwajima kuongoza maombi leo. Habari kamili ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine nasema uongozi wa JPM ni kaa la moto. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa pili. Majumba ya Lugumi yakosa wateja. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema kiama cha walioidhinisha kusafirisha almasi chaanza. Mama azika kichanga chake kikiwa hai. Na habari nyingine katika upande wa michezo iliyopewa kipaumbele katika gazeti nasema hakuna mbabe wala vurugu katika ule mchezo wa Simba na Azam FC. Gazeti Mtanzania Jumapili naamka na habari kubwa kabisa inayosema Lisu watoa neno baada ya kuzinduka. Polisi yamtaka dereva wake ajisalimishe mwenyewe. Yakamata Nissan 8, tukio la acha maswali magumu. Habari kamili ukurasa wa pili na watatu wa gazeti la Mtanzania Jumapili. Lugumi apoteza nyumba ya kwanza, ni baada ya nyumba zake kuanza kupigwa mnada. Na habari nyingine katika gazeti nasema siasa huria zimezalisha wanasiasa wapiga dili. Na habari nyingine katika gazeti ile ya katika upande wa michezo iliyopewa kipaumbele katika gazeti nasema Azam yasimamisha Simba Chamazi. Gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi Jumapili ya leo linaamka na habari kubwa inayosema maswali tatu shambulio la Tundu Lisu ni kutokana na aina ya shambulio, mazingira, kauli za viongozi mashuhuda. Polisi sasa yamsaka dereva wake ikiwa ni siku tatu baada ya tukio. Hali ya Lisu hajatengemaa. Habari kamili utaisoma katika gazeti hili la Mwananchi Jumapili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na habari nyingine nasema magorofa mawili ya Lugumi yakosa wanunuzi. Hatuna la kujifunza kutoka uchaguzi wa Kenya, asema Jaji Lubuva. Na habari nyingine katika gazeti nasema ma IGP wajadiliana namna ya kukabiliana na wanasiasa. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi nasema mambo muhimu ya kuepuka kulinda sifa ya taifa. Habari kamili utaisoma katika gazeti hili la Mwananchi Jumapili. Madini kuzoa watumishi zaidi. Almasi ya Julius Nyerere International Airport yataifishwa. Don Williams, gwiji wa muziki wa country, afariki dunia. Kichana gazeti hilo, tutachukua gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe inaamka na habari kubwa kabisa inayosema Nissan watu wasiojulikana zadakwa, ni rangi nyeupe aina ya Patrol. RPC asema ni sehemu ya msako dhidi ya waliompiga risasi Lisu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema jumba kali la Lugumi lilivyouzwa bei poa. Afya ya Lisu ni muujiza. Anasema afya ya Lisu ni muujiza. Pigo lingine vigogo wapigaji wa madini. Serikali yamtaka DPP ahakikishe wanafilisi mali zake. TAKUKURU nao wakomalia uchunguzi kuwatupa gerezani. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Uko na habari nyingine hapo ikiwa na matikiti, ikiwa na tikiti hapa nasema siri ya matikiti kwa afya. Ni ipi hiyo ya matikiti kwa afya? Nunua basi gazeti lako hili la Nipashe Jumapili uweze kujua hiyo Siri ya matikiti kiafya. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti nasema Boko Mghana bado kwa Okwi. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Tukigeukia upande wa michezo, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Nipashe. Nipashe inasema, inaamka na habari kubwa inayosema TFF yasifu dhamini Majimaji. Boko Gyan bado kwa Okwi. Viatu vyake vya washinda Chamazi. Azam ikiishika Simba ilivyoanza kwa kasi baada ya basi kuweza kumalizia habari hiyo, nunua gazeti lako la Nipashe Jumapili. Liverpool yala mkono Arsenal Chelsea kicheko. Gazeti Mwananchi upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema Simba Yanga wanacheka. Simba Yanga, Simba Yanga wanacheka. Ni baada ya Simba kukamatwa na Azam kutoa sare, hivyo kwa upande wa Yanga imekuwa ni kicheko. Man City yaua Liverpool. Kuachana na gazeti hilo, gazeti Mtanzania linaamka na habari kubwa inayosema Azam yaisimamisha Simba Chamazi. Yanga yasaka ushindi wa kwanza wa Njombe Mji ikiwa ugenini siku ya leo cheza na Njombe Mji kwa mkoani. Man City yaichapa Liverpool 5-0. Gazeti Tanzania Daima upande wa michezo nasema hakuna mbabe wala vurugu ndani ya uwanja, si Azam FC wala Simba. Nje ya uwanja nako mashabiki kiroho safi. Njombe Mji kuwatibulia Yanga leo, hilo ni swali. Yanga atakapocheza Njombe Mji. Mwanamuziki Don Williams Troy Gentry afariki dunia. Wanamuziki Don Williams Troy Gentry wafariki dunia. Hii katika upande wa burudani. Na gazeti Mzalendo upande wa michezo linaamka na habari kubwa kabisa inasema Chamazi pagumu, si Simba wala si Azam. Liverpool yapigwa mkono ya Itihadi. Tambwe Chirwa pasua kichwa Yanga. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako la Mzalendo Jumapili uweze kujua kwa nini wachezaji hao wanasema kwamba ni pasua kichwa. Aunty Ezekiel Iyobo kuongeza mtoto. Hii katika upande wa burudani. Na magazeti maalum kwa soka, kwa upande wa michezo ni gazeti Mwanasoka. Gazeti Mwanasoka linaamka na habari kubwa kabisa inasema Waarabu wakili Okwi ni washindi. Salah wa Liverpool amshangaa. Aishangaa Simba. Elneny wa Arsenal naye afichua alivyowatesa. Ya Chamazi weka kando, Simba mbele kwa mbele. Na habari nyingine nasema Manara afunguka Shishimbi wa Yanga kuitwa Shilole. Wakala atie ubani safari ya Ndemla Ulaya. Na habari nyingine nasema Nduda mikononi mwa daktari bingwa India. Jan amleta pacha wake wa mabao Msimbazi. Wamelala na viatu. Kina nani hao? Nunua gazeti lako la Mwanasoka uweze kujua kina nani wamelazwa na viatu. Upande wa mwisho gazeti hili la Mwanasoka linaamka na habari inayosema watahama wapo huru majira ya kiangazi mwakani. Ni kina nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua ni kina nani ambao watakaohama kipindi hicho cha majira ya kiangazi. Gazeti Dimba linaamka na habari kubwa kabisa inasema surprise. Ni surprise gani? Nunua gazeti lako hili la Dimba uweze kujua ni surprise gani hiyo inayosema. Jezi za Shishimbi ajibu za gombewa Njombe. Okwi arejea Dar kuibeba Simba. Lwatamina apewa mtihani kwa Ninja. Simba Azam bahati yao. Wameshindwa kutambiana uwanja wa Chamazi. Na habari nyingine nasema Liver yafa 5-0, Arsenal Chelsea zaua. Gazeti Dimba upande wa mwisho kabisa wa gazeti hili linaamka na habari inayosema bahati mbaya, Klopp atetea kadi nyekundu ya Mane, Liverpool ikilizwa 5-0 na Man City. Dele Alli hatarini kushughulikiwa na FIFA. Neymar, Mbappe, Cavani, kazi ndiyo imeanza hivyo. Na gazeti jingine ni gazeti Spoti Leo. Gazeti Spoti Leo linaamka na habari kubwa inayosema tuwafunge saba kwani wao Ruvu. Simba wamtaja Okwi sare yao na Azam. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Yanga wakitaka lao utafurahi tu.
Watangaza kuwasha mitambo Njombe leo. Habari nyingine nasema Arsenal safi, Man U pagumu. Liverpool malipo hapa hapa duniani. Hiyo ni gazeti Sport Leo. Basi kuweza kupata gazeti lako la Sport Leo linunua uweze kujua nini ambacho kimejiri ndani ya gazeti hili zaidi. Tukigeukia magazeti ya dini kwa siku leo ni siku ya Jumapili, magazeti ya Kikristo, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti la Nyakati. Gazeti Nyakati ya asubuhi ya leo linaamka na habari kubwa kabisa inayosema mahakama yamrejesha makamu askofu EAGT. Jaji asema aliondolewa kinyume cha sheria. Na habari nyingine nasema ripoti ya madini, mwinjilisti wa kimataifa amwandikia barua rais, akumbushia uzalendo wa mameneja wa mwisho Mtanzania, akumbushia uzalendo wa meneja wa mwisho Mtanzania. Na habari nyingine nasema unabii wa Mtanzania watikisa uchaguzi mkuu wa Kenya, wasiojulikana kwetu Mungu anawajua. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4. Na gazeti Msema Kweli asubuhi ya leo linaamka na habari kubwa inayosema hatimaye mitume manabii wakiri kutumia mafuta kuloga washirika. Hatimaye mitume manabii wakiri kutumia mafuta kuloga washirika. Wajitokeza kanisani, waokoka na kubatizwa upya. Mmoja ajisalimisha na washirika 30, inashangaza. Mmoja ajisalimisha na washirika 30, inashangaza. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti hili la Msema Kweli Jumapili. Magaidi wa dola ya Kiislamu watishia kushambulia Vatican. Wamtumia ujumbe mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis. Jaji wa Vatican sasa lalazimika kujiweka katika ulinzi mkali. Jiji la Vatican sasa lalazimika kujiweka katika ulinzi mkali. Na upande wa mwisho gazeti naamka na habari inayosema mchungaji kuzindua albamu ya Injili da. Bajeti za serikali sasa kufanyika kielektroniki. Mama mchungaji akemea wanaozaa mapooza katika ndoa. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za kisiasa, michezo, burudani na mengineo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii. Asante.